Lakini wapongeze kwa kubuni kufanya mashindano haya kwa teknolojia ya mtandao. Wanazuoni wengi na sisi wengi au wengi wanaosoma Qur'an, ukiitizama Qur'ani ndani imeandikwa mambo mengi ya teknolojia imo. Ni watu wanakuwa hawajui tu kuitafsiri au hawajui kuitizama yale maneno maana yake nini. Kwenye hadithi sahihi kabisa, katika dalili za kiyama, mojawapo ni mtu kumwona mwenzie hata kama yuko maili 10,000, kwa maana video call au kuiona taarifa habari ya CNN wewe uko Tanzania. Kwa hiyo hizi ni dalili za kiyama na zimeandikwa kwenye Qur'ani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu teknolojia alishaiona toka miaka hiyo, na yeye ndio muumbaji wa kila kitu. Kwa hiyo nyinyi mmefuzu katika kutafsiri kwa mambo haya yanaweza kufanyika kwa teknolojia. Hongereni sana Sheikh Kaporo na timu yenu yote ambayo imenini. Sheikh wa mkoa amezungumzia mazingira, na kwenye Qur'an na kwenye hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kikisimama kiyama, na kama una mti au una mbegu basi ipande kabla kiyama hakijakuchukua. Kwa hiyo haya mambo yote yapo katika Qur'an. Kimetoa mwongozo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa na Mwenyezi Mungu akamwambia katika nguzo zile ya zaka, nenda kachukue katika mali zao uirudishe kwa watu ambao uwezo wao ni mdogo. Yote kusaidia watu ambao hawakupata riziki au hawakuweza kufanikiwa. Kwa hiyo Qur'ani imeandika kila kitu. Na ajabu kubwa ya Qur'ani, ikitokea leo Qur'ani zote zimepotea, zimechanika, zimeungua, zinaweza zikaandikwa tena kwa watu waliohifadhi Qur'ani. Sheikh Mohamed Nasor, vipi? Unaona ajabu sio? Haya. Kwa hiyo kitabu hiki ni kizito na ndicho kitabu kitatuvusha kwenye siratu mustakim kuingia katika jana ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu apokee sala zetu, saumu zetu, maana saumu ni ya kwake yeye na zawadi ni yake yeye, malipo ni yake yeye kwenye saumu, mengine ni yetu sisi. Lakini Mwenyezi Mungu ametupa kiongozi wa taifa letu, Rais John Pombe Joseph Magufuli. Katika kitabu cha dini, sifa ya kiongozi ya kwanza lazima awe mkali, mwadilifu na mwenye huruma, ambapo sifa hizi zote anazo Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeiogopa corona, hatukumwogopa aliyeumba corona. Corona, mwenye kujua corona ni Mwenyezi Mungu. Na rais wetu alipotuagiza kwa siku tatu tukamwangukie Mwenyezi Mungu, dalili za mafanikio ya Mwenyezi Mungu kutupokelea maombi yetu kwa wote tulioomba, pamoja na rais wetu alivyoomba, inaelekea tunapata afueni, na Mwenyezi Mungu aondoe ugonjwa huu na taifa letu lirudi, tufanye kazi kama kawaida na tuweze kusimamisha uchumi wa taifa letu na kuleta kuendelea na amani katika taifa letu.